Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin amesema anasubiri majibu kutoka kwa Ukraine ikiwa wapo tayari kusitisha mapigano na wamejiandaa ikiwa majibu yao namna atakavyokuja watayapokea. Urusi iko tayari kusitisha mazungumzo ya amani na Ukraine ikiwa hilo ndilo chaguo la Kiev, Rais wa Urusi Bwana Putin amesema. Ikiwa uongozi wa Ukraine unaamini kusubiri ni muhimu, wanakaribishwa. Tumejiandaa kusubiri, Putin alisema alipoulizwa na vyombo vya habari kuhusu mazungumzo ya moja kwa moja yaliyoandaliwa na Uturuki tangu mwezi Mei. Moscow inaamini kwamba mazungumzo ya siku zote yanahitajika na ni muhimu, hasa yanapoleta amani, aliongeza. Rais Putin amesema hata hivyo kwamba kubadilishana wafungwa na kurejesha mabaki ya wanajeshi peke yao ambayo yaliwezeshwa na mazungumzo hayo yalikuwa matokeo chanya. Matamshi ya kiongozi huyo wa Urusi yalikuja alipokuwa akikutana na mwenzake wa Belarus Alexander Lukashenko ambaye kwa sasa anazuru Urusi. Siku ya Alhamisi, Lukashenko amesisitiza kwamba Moscow ni mshirika wa karibu wa taifa lake na mdhamini wa usalama wa taifa lake. Putin alikumbusha waandishi wa habari kwamba mnamo Juni mwaka uliopita kulikuwa na mafanikio kadhaa katika kuhakikisha wanaelekea katika mazungumzo, lakini mafanikio haya yamekuja kubadilishwa baada ya Marekani kuamua kuipa Ukraine silaha kwa ajili ya mapambano zaidi dhidi ya Warusi. Maafisa huko Moscow wanaona mzozo wa Ukraine kama vita vya wakala wa magharibi dhidi ya Urusi ambayo Amerika na washirika wake inadaiwa waliamua kuipiga kwa Ukraine ya mwisho. Urusi inasema uhasama ungeisha ikiwa Kiev itakubali kwamba Ukraine inaweza tu kuwa taifa lisiloegemea upande wowote na kubadili sera ambazo Moscow inazitaja kuwa za kubagua Warusi kwa ukabila. Maafisa wa Ukraine hapo awali walikiri kwamba Kiev ilikubali kuanza tena mazungumzo ya moja kwa moja na Urusi ambayo iliahirisha mnamo mwaka 2022. Kutafuta ushindi kwenye uwanja wa vita, hatua ya Ukraine ilishindwa kukabiliana na mashambulizi mnamo mwaka 2023, ilielezewa na wachambuzi wa kijeshi kama hatua ya mwisho ambayo Urusi ilipata mpango wa mkakati. Mtazamaji wa The World News, endelea kuwa nasi wakati wote, na nikusihi tu usisahau kulike, kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Naitwa Adam Hussein.